Mambo vipi mtazamaji wa Homeland TV? Ni siku nyingine tena, Jumapili nyingine ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023, tukiwa tunaelekea kumaliza mwezi huu hapa wa pili. Tumetua tena katika kata ya Ngabobo katika shule ya Pamoja Sekondari, na kama unavyoona mtazamaji, kinachoendelea hapo leo bwana, ni siku nzuri kabisa ya wazazi kukutana pia na watoto wao, lakini kubwa zaidi leo wazazi wanatoa shukrani kwa walimu waliofanya vizuri kwa watoto kwenye masomo yao, maana ufaulu pia ni mkubwa sana kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Na ukizingatia mtazamaji, mwaka 2022 ndio ilikuwa form 4 ya kwanza. Shule hii ilitoa form 4 ya kwanza mwaka jana na wamefanya vizuri, wamefaulu vizuri. Kwa hiyo wazazi wakaona sio tatizo, wameamua waje kwa ajili ya kutoa shukrani kwa walimu ambao wamewafundisha watoto wao na kuweza kufaulu vizuri. Na kama unavyoona mtazamaji, kinachoendelea hapo basi moja kwa moja ni sherehe maalum ambayo muda sio mrefu itaanza, ambapo inakutanisha wazazi pamoja na wanafunzi lakini pia na walimu ambao basi baadaye pia tutajionea jinsi walimu wanavyopata zawadi kutoka kwa wazazi hawa. Kwa hiyo tuna mengi sana mazuri ambayo yanaendelea hapa sekondari ya Pamoja Ngabobo, na mengi tu tumekuwa tukisogezea mara kwa mara, lakini leo ni tukio kubwa sana ambalo limetuleta tena katika kata hii ya Ngabobo. Wako watu mbalimbali wakiwemo pia viongozi wa mtaa huu, wakiwemo viongozi wengine na mgeni rasmi akiwa ni mheshimiwa diwani wa kata hii hapa ya Ngabobo yuko pia, na baadhi ya viongozi wengine mbalimbali, viongozi pia wa chama cha Mapinduzi CCM katika kata hii hapa ya Ngabobo wako hapa kwa ajili ya siku hii adhimu kabisa, na wazazi mbalimbali, sio tu wazazi wa watoto ambao wamemaliza form 4, lakini hata wazazi wa watoto wa vidato vingine pia wako hapa kwa ajili ya kuwatembelea watoto wao na kuweza kubadilishana nao mawazo. Kwa hiyo ni siku nzuri sana mtazamaji, mengi tutakuletea. Nyuma ya kamera yuko Biz, mimi naitwa Dollface Jenny Silayo, na hakikisha kila kitu kinaenda vizuri kabisa, na baadaye pia tutapata fursa ya kuongea na mwenyeji wangu ambaye ni mwalimu, atuambie nini haswa, kwa nini haswa wameamua kufanya hivi, idea ilikuwa ya nani, au ni wazazi wenyewe wamependa kutoa shukrani. Yote ya tutayafahamu, na baadaye pia tutapata fursa ya kuongea na wazazi. Nyuma ya kamera yuko Biz bwana, na anahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa mtazamaji. Biz, mambo vipi?
Mambo fresh sana Dori.
Naona huko nyuma ya kamera tu, lakini tunaona kinachoendelea hapa ni kikubwa sana siku ya leo. Hebu waambie watazamaji kidogo.
Mimi nitakuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kila kitu tunakipata. By the way, nitafanya masifa sana kupiga shot kali, au sio bana eh?
Ndio.
Nikisha Dori mrembo Dori anaonekana vizuri kwenye kamera.
Yes.
Jua limpigi sana, lakini kivuli pia nitajaribu kuicontrol ili pia asionekane black ati yeye ni white, au sio bana?
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kinachoendelea hapa ni kikubwa sana, tuko Pamoja Sekondari.
Yes.
Ya tushakuja mara nyingi, lakini leo ni siku nyingine tena ambapo tunaenda kupata mrejesho baada ya hii shule kuipromote kwa muda mrefu kwamba watafanya vizuri matokeo ya mtihani wa form 4.
Yes.
Lakini hii ndo siku yenyewe sasa Dori, ambao tunaenda kusikia watu ambao wamejishindia zawadi mbalimbali, walimu, wanafunzi, baada ya kufanya wonders kwenye matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka 2022, au sio bana eh?
Yeah. Yeah. Walimu. Yeah. Yes. Yeah.
Ya, mimi nikuache Dori, uendelea tusogezee matukio yeah.
Yes, yes. Nina swali kwanza kidogo Bizo, usikimbie. Nikikwambia uelezee kidogo shule hii ya Pamoja Ngabobo Sekondari kwa ufupi tu, unaona ni shule gani kwa hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu ni shule ya serikali lakini pia inawafadhili pia, ila ni shule ambayo wewe unaiongelea.
Ngabobo Sekondari ni shule ya kipekee, ni shule ambayo kuna cooperation ya ajabu ambayo nimeiona hapa kati ya wanafunzi na walimu, lakini pia mkuu wa shule na walimu wake, lakini pia shule na wafadhili wake, pia shule na wanakijiji wake.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuna cooperation moja ya ajabu sana ambayo inaendelea kwenye hii shule.
Ndio.
Sasa mimi naona kwa hiyo cooperation ambayo cooperation nasema kwamba ni ushirikiano mzuri wa shule, kama nilivyokuambia, shule na wanakijiji, shule na walimu, shule na wafanyakazi, shule na hivyo, pamoja shule na serikali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inaleta impact nzuri kwenye jamii. Ya, shule inaandaa event tofauti tofauti ambavyo wanafunzi wakajitolea kwenye jamii, jamii ikajitolea shuleni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni vitu vizuri, ni mifano ya kuigwa hii shule.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, ndio.
Asante sana Biz.
Asi, nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Sawa, huyu ndio jamaa ambaye anahakikisha mimi natoka vizuri kabisa na kila kitu kinaenda sawa kupitia Homeland TV, CEO himself is on mission, niko naye. Tuko live hapa Ngabobo, na kama tulivyokuambia mengi tutayafahamu, lakini pia wazazi tutapata fursa kuongea nao, bila kusahau walimu pamoja na wanafunzi pia katika siku hii nzuri kabisa ya wazazi kuja kutembelea watoto wao, lakini kutoa shukrani kwa walimu ambao wamefanya vizuri katika masomo mbalimbali Hapo tunajua ufaulu pia ni mzuri sana kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 mwaka jana. Muda sio mrefu tutapata mwenyeji wetu ambaye tutapata mwenyeji wetu ambaye moja kwa moja atatuambia kinachoendelea. Lakini kuna wanafunzi hapa, kuna wanafunzi kama unavyowaona. Kuna wanafunzi hapa mtazamaji, kama unavyowaona, naweza nikapiga nao story. Naweza nikaongea na wanafunzi wawili watatu hapa kuhusiana na tukio la leo, si ndio? Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziada Rashid.
Unaitwa nani?
Aziada,
Aziada, uko kidato cha ngapi?
kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Na leo ni kwa siku ya leo unaizungumziaje?
Naizungumzia vizuri sana kwa sababu yaani ni siku ambayo wanafunzi tunakutana na wazazi wetu na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo yetu mwaka jana.
Matokeo yenu ya mwaka jana yalikuwaje?
Matokeo yetu yalikuwa vizuri ukikompea kwa shule zingine, tulikuwa tuna matokeo ya kufurahisha na ya kuridhisha.
Okay. Kwa hiyo kupitia matokeo hayo mazuri wazazi wameamua wafanye jambo.
Ndiyo, wameamua kutufanyia kama hapa hivi mnavyoona, wamekuja ili tusherehekee pamoja.
Basi sawa. Huyu ni mdogo wako.
Mdogo wa rafiki yangu huyu.
Haya, kwa umefurahi leo wazazi kuja hapa kuonana na nyie, na huwa wanawatembelea mara ngapi kwa mwaka?
Wazazi huwa wanakuja kila mwisho wa mwezi.
Aha. Haya, asante sana. Mtazamaji, kama ulivyoona, umakini unahitajika kidogo. Kama ulivyoona kwamba wanafunzi wameweza kuzungumza kuhusiana na kile kinachoendelea hapa. Bado naongea na wanafunzi mbalimbali. Okay, unaweza kusogea hapa, njoo hapa. Mwanafunzi mwingine hapa. Wanafunzi wako very active. Wao ndio wanafunzi wa sekondari ya Pamoja Ngabobo bwana. Habari ya kwako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, unaongea na nani na uko kidato cha ngapi?
Naitwa Angel Emmanuel Nko, nipo kidato cha tatu.
Mzazi wako amekuja leo?
Ndio amekuja.
Yuko wapi?
Yupo kule mbele.
Aha, sawa sawa. Unaizungumziaje hii siku?
Ni siku nzuri kwangu maana ndio siku ambayo tunamshukuru Mungu kwa matokeo yetu mazuri tuliyopata.
Ndio.
Ndio.
Okay, kwa kumshukuru huko Mungu, nini ambacho mmeamua kukifanya au shule imeamua kukifanya?
Kwa upande wa shule tumeamua kwamba wazazi waje, yani wazazi wa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne waje ili tuje kumshukuru Mungu kwa pamoja. Yes, wazazi kwa yani sio kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kidato cha nne waliopita, ila kwa kidato cha pili waliopita ambayo sisi kidato cha tatu na waliopita kidato cha nne.
Aha. Okay, sawa sawa. Basi sawa. Nikuache uendelee kufurahia siku yenu nzuri kabisa. Haya, sawa sawa. Okay, mtazamaji, hao ni wanafunzi baadhi ambao ninazungumza nao kuhusiana na siku hii hapa nzuri kabisa, siku ambayo basi nawakutanisha wazazi pamoja na wanafunzi mbalimbali kwa ajili ya tukio hili la leo la shukrani. Na kama ulivyosikia wanafunzi wana furaha kweli kweli, na sherehe pia zikiwa zinaendelea huko. Naona pia wazazi wanazidi kuja kwa ajili ya tukio hili. Wazazi wanazidi kuingia kwa ajili ya tukio hili, na tunaweza pia tutazungumza pia na wazazi mbalimbali ili nao basi waweze kutuambia. Ningependa kwanza kuongea na mzazi. Karibu sana.
Asante.
Habari yako, unaitwa nani na ni mzazi wa mtoto aliyomaliza hapa ama inakuwaje?
Hapana, mimi ni mzazi wa mtoto ambaye yuko kidato cha pili.
Karibu sana.
Asante.
Hii siku ya leo wewe kama mzazi unaizungumziaje?
Sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ya leo. Tunashukuru pia kwa matokeo mazuri ambayo watoto waliyapata. Kwa hiyo tunaomba Mungu iwe na mwendelezo huo huo pia.
Ukizungumzia sekondari ya Pamoja Ngabobo kwa ufupi unaizungumziaje? Na ukizingatia mtoto wako anasoma hapa.
Kwa ufupi nazungumzia kwamba ni sekondari ambayo ni nzuri na ina maadili pia kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunashukuru.
Asante sana. Karibu sana, uendelee kufurahia. Okay, nikiongea na wazazi wengine hapa, habari ya heshima yako mzee?
Salama mama, habari asubuhi.
Nzuri kabisa. Naongea na nani, mzazi wa nani na karibu.
Unaongea na Obedi, mzazi wa Brightness ambaye yuko kidato cha tatu. Ndio.
Okay. Unaizungumziaje siku ya leo?
Nafurahi siku ya leo kwa ajili ya kuja kukaa pamoja kwa ajili ya kufanya shukrani kwa ajili ya watoto wetu na kwa shule nzima.
Jinsi ilivyofanya vizuri katika matokeo yake na maendeleo mazima.
Okay. Aha. Basi nikukaribisha sana. Sio na maneno mengi. Karibu sana mama.
Asante sana.
Heshima yako.
Asante sana.
Na ni mzazi wa nani?
Mzazi wa Joshua Amani cha tatu.
Yuko kidato cha ngapi? Aha, tumeona matokeo ya mwaka jana yalikuwa mazuri kweli. Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu ya walimu wako makini kwa ajili ya watoto wetu.
Ndio.
Ndio.
Basi nikukaribishe sana. Haya, mtazamaji, hao ni wazazi ambao ndio walikuwa wanaingia na moja kwa moja tumeweza kuzungumza nao. Tumeweza kuzungumza nao moja kwa moja kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea hapa shule ya Pamoja Sekondari Ngabobo. Mengi tumekwambia utayafahamu, na leo ni siku nzuri ya wazazi kutana na wanafunzi, lakini pia wazazi hao wanatoa shukrani kwa baadhi ya walimu ambao wamefanya vizuri kwenye masomo, kufundisha watoto wao mpaka wakafaulu vizuri, na ukiangalia matokeo ya mwaka jana pia yalikuwa mazuri sana. Hicho ndicho ambacho kinaendelea hapa. Kwa hiyo kama tulivyokuambia, mengi tutayafahamu, mengi mazuri, na wengi tutawasikia wakiwa wanaongea kupitia Homeland TV. Niko na mwenyeji wetu mwingine hapa. Huyu ni mwalimu. Tungependa naye tuzungumze naye kidogo. Habari yako mwalimu?
Salama kabisa.
Labda pengine ujitambulishe kwa faida ya mtazamaji.
Kwa majina naitwa Ezekiel Isaya Laiza, mwalimu hapa Pamoja Ngabobo Sekondari.
Okay, unaizungumziaje hii siku adhimu kabisa?
Kwa kipekee napenda kuzungumzia kwamba ni siku ambayo imekuwa ya muhimu sana na ni siku ambayo ni ya kipekee, kwani siku ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo yote ambayo yakiendelea hapa shuleni, yakiwemo matokeo mazuri ambayo tumekuwa tukiyapata kwa wanafunzi wetu hapa shuleni kwa mitihani ya ndani na ya nje. Yeah.
Kwa hiyo ni kipi haswa ambacho kitafanyika hapa kwa siku ya Jumapili ya leo?
Kwa siku ya leo hii kitu cha kipekee ambacho kitafanyika ni shukrani tu kwa Mwenyezi Mungu kwa tukio kama tukio ambalo tumelipanga tulifanya kumshukuru Mungu basi.
Mna pongezi zote ambazo labda pengine zitatolewa kwenda kwa walimu ambao wamefanya vizuri kwa matokeo ya form 4?
Pia tumeinclude kama vile zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri, lakini motisha kwa walimu ili wazidi kusonga mbele kwa kujituma kwa juhudi za hali ya juu kupata matokeo bora. Ya hiyo pia, lakini kikubwa zaidi ni kumshukuru Mungu, lakini motisha na kwa wanafunzi na kwa walimu ni la ziada, jambo la ziada.
Aha, kwa pia wanafunzi ambao wamefanya vizuri kidato cha 4 wako hapa na watapewa pia motisha.
Wako hapa, lakini pia wanafunzi wote wapo, kwani wote wamefanya, lakini kuna waliofanya kwa ubora zaidi. Hao ndio tunawapa motisha zaidi. Yeah.
Okay, una kitu gani kingine labda cha kuongelea, cha kuwashauri pia wazazi, wanafunzi walioko hapa kwa ujumla?
Labda cha kuwashauri wazazi pamoja na wanafunzi, mimi naona kwamba wazazi wawe na ushirikiano na shule kwa ujumla, pamoja kwamba ni walimu washirikiane wote ili kusaidia gurudumu la maendeleo ya wanafunzi lisonge mbele salama, sababu mzazi akishiriki, mwanafunzi ana be encouraged, anapata motisha. Lakini pia wanafunzi wajitume kwa ajili kutowakatisha wazazi tamaa. Wazazi wawe na moyo wa kuendeleza kusomesha, kuwasomesha zaidi. Yeah. Kwani wanaweza wakaigwa na wadogo zao walioko madarasa ya chini na walioko hata shule za msingi. Yeah.
Okay, basi mimi nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Haya, sawa sawa. Aha, mtazamaji Homeland TV, bado tunasonga mbele, bado tuna mengi. Umemsikia mwenyeji wetu Mwalimu Ezekiel akiwa anaelezea tukio zima la siku ya leo. Nyuma ya kamera bwana yuko busy. Na anahakikisha kila kitu unakiona, tukio lote zima unaliona, na utawasikia wengi zaidi wakiwa wanaelezea siku hii hapa ya leo. Na kama unavyoona kinachoendelea basi, na inaelekea ni ufunguzi wa tukio lenyewe husika. Nimekwambia viongozi mbalimbali pia wako, mgeni rasmi pia Mheshimiwa diwani naye yuko hapa, na pamoja na walimu, mwalimu mkuu, mwalimu John Pantale, mwalimu Pantaleo yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Mimi ni Jeni Silayo.